Mulamwah, mbona unafikiri kabisa yani event organizers walikuaminia wewe zaidi ya mtu mwingine kando na wewe?
Siwezi jua kwa nini wanachagua hivyo, lakini wanaangalia pia relevance ya mtu, wanaangalia how much you have to offer, kwa sababu wengine ni wasanii tu wa mtandao.
Hata kuna wakati nilikuwa naambia Mulamwah huyu waambilianga na huyu Mulamwah wasiwahi kuja kwangu. Kwa sababu bibi yangu anashindanga kwa mtandao, ako tu kwao.
Yes, mko vipi wadau? Tuko hapa hivi sehemu za Upper Hill na tuko na Mulamwah, tuko na Steve Kay. Hii event inaitwa Extra Extra, yes, Luhya Extravaganza.
Luhya Extravaganza.
Mulamwah, uko aje?
Niko fiti.
Hey, Shiluku nayo imeweza.
Manze, na leo ndo nimefua, si nimekwambia hivi.
Eh.
Sijazoea kuchafuka hivi, nimebidi tu nivumilie nikami hivi.
Ehe, wacha tusalimie Steve.
Lakini ehe.
Steve, sasa hata we luku imeweza.
Yes, niko poa kabisa. Inakuanga tu hivi.
Eh.
Ni vile
Eh.
nimetembea na nguo na tena blanketi.
Eh.
Juu sasa unajua Nairobi sisi hatuishi, huyu anaishi Nairobi, mimi ni mtu kutoka Bungoma.
Eh. Eh. Mm.
Sasa nimetembea na blanketi, naweza jifunika na mtu.
Mm.
Yeah.
Wow. So Mulamwah, nataka utuambie hii extravaganza, Luhya Extravaganza, labda watu hawaelewi inamaanisha nini?
Ni show tu ya kukuja kujibamba, kuenjoy African culture, especially the Luhya culture.
Mhm. Mhm.
Unajua kuna kuanga na Mamugithi night, kuna kuanga na Maluo festival. So si pia sisi tumeanzisha culture yetu kwa sababu tunajipatanga tumelala sana.
Mhm.
Hakunanga Maluhya something nini nini ama zikiwa ni moja moja. So tuliona ni fiti tukiorganize moja, tuorganize nyingine na nyingine. There are so many more to come. This is just the start. So hapa ni kuenjoy Luhya culture, Luhya food, Luhya music, everything tu ni Kiluhya hapa.
Mhm.
So to all Luhya lovers, this is the place they should be.
Mhm.
Na wakisikia show ingine any day, hapo ndio inafaa wapige kambi.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Okay, Mulamwah, na mbona sehemu hii hapa kando na sehemu nyingine tofauti? Tofauti.
Hii sasa unajua ina depend na organizers kwa sababu sisi ni wasanii, sisi tunapangwa. So organizer akiona place moja itakuwa poa, itakuwa na security nzuri, itakuwa na all the details zenye tunataka, kwa sababu tunataka vitu za kufanyia live band, unapata club zingine hazina, so inakuwa ngumu. So tukaona hapa ni fiti kwa sababu wako na all that parking, kila kitu, na pia sound wako nayo na everything, so ikakuwa easy ya kupitch hapa.
Okay, na show mingi sana unajua zinakuanga na kuna entrance, lakini nashangaa hapa ni free entrance, mbona?
Ndo kwanza hata ukifungua hoteli watu wanaonjanga food. Ikishakuwa tamu sasa ndo next time unasema oya ni aje inakuanga hivi na hivi. So ndo kwanza kushikisha hii culture. Plus club nayo pia isongeshe jina, yani at least kila mtu by the end of the day ako amepata at least ana feel roho iko contented. Yes.
Pengine tusikie kutoka kwa Steve, maybe una feel aje kukua kwa event kama hii?
So event kama hii mimi na feel tu niko poa kwa sababu nimekuja kukutana na watu wa nyumbani. Tumekuwa na events mingi Nairobi na huyu ndugu yangu sehemu tofauti, lakini sasa kwa mara ya kwanza tumekuja hapa Upper Hill ndani ya hii club, na vile mwenzangu maybe ameuliza ni kwa nini entrance ni free.
Yeah.
Unajua matajiri hawapendi mahali kuna pangwa laini. Wale watu maskini pickpockets, most of them ndio wanapenda mahali wanaweza sukumana ili kupunguza ile mambo ya kutolalamika.
Usisikie.
Lakini matajiri kama sisi unakuja na gari, imagine gari ati zimepanga laini wanalipisha do. Ni gari ngapi zitatosha? Sasa hii show ni ya matajiri wa Luhya. Na kama wewe unajua wewe sio tajiri Mluhya, mtu unaona hapa mrespect juu atakuwa ni tajiri hapa sasa.
Okay.
Sawa, matajiri wataki kupanga laini.
Mm.
Yeah.
Na Steve, tunaona wewe ndio unatesa sana especially huko kwa Waluhya unatesa sana na music yako. Labda utuambie hizi unaandikiwa ama ni wewe mwenyewe unaandika?
Mimi mwenyewe naandika mziki, yani tuko na kiti inaitwa kumusambwa murubukusu.
Mhm. Yes. Eh.
Hiyo ndio nini? Ndio nini sasa hiyo?
Ikishika inashika.
Wale hamjasikia, kuna roho fulani mtakatifu hushuka masaa ya usiku. Yeye anakuletea nyimbo na kesho yake unaandika. Sasa ni kumusambwa, nisipofanya hivyo nitakuwa mgonjwa hata kwa kiasi ya kwamba nitakufa. Sawa sawa tu na huyu Mulamwah, asipofanya comedy atakuwa mgonjwa.
Anakufa.
Hata asipofanya comedy anaweza jipata amerudiana na Sony.
Eh.
Unacheki? So lazima tu kuna kitu inamsukuma.
Eh.
Msambwa.
Yeah.
Tukiwa hapo kwa Sony bado. Kwani kurudiana na Sony ni makosa ama si kitu inawezekana ama?
Akitaka
Sasa mwenyewe ndio huyu atasema,
atasema.
Mrama, hebu tuambie kurudiana na Sony si ni kitu inawezekana?
hata mimi nataka kujua shida ili.
Leo tumekuja kujibamba manze. Sasa tena. Hiyo Tutapiga siku ingine.
Mulamwah, pia ningependa kujua Mulamwah, ni mara yako ya kwanza kupiga show na Steve Kay ama
Hiyo ni ya siku ingine.
Hapana.
ushai kuwa na show mahali pengine naye?
Steve Kay ni ndugu yangu, yeye ndiye amenifunza kwanza hizi mambo za show za Kiluya. Mimi nilikuwa najua hizi zingine Churchill ni nini, lakini Steve amenifunza hizi show, tumepiga na yeye mingi, hata sidhani tunaweza count. Na bado kuna zingine mingi tumebukiwa hapa mbele, karibu show 6 already zishalipwa, ni kungoja kwenda tu. So naweza sema tumefanya show mingi, tumejuana sana. Mimi ni fan wake, yeye ni fan wangu, ananifunza ABCD, namfunza ABCD na tunasaidiana. Hata Kakamega tulikuwa na yeye pale Churchill show.
Yeah. Churchill show, yeah.
So tumefanya naye sana and we hope to do even more. Hata ngoma, akinifundisha kuimba si tunapiga.
Ah. By the
Comedy tunafanya mpaka na yeye.
talking of Churchill Show, by the Steve tulikuona pale Churchill Show and ulimba vizuri sana. Ulifeel aje kuwa Churchill Show? How was the feeling?
Mimi kitu ya kwanza nilifeel poa. Kitu ya pili nilifeel so proud because niliona wale mandugu tunakutana nao Nairobi, tumekutana nyumbani. Mtu kama Wambilianga. Hata kuna wakati nilikuwa naambia Mulamwah, huyu Wambilianga na huyu Mulamwah wasiwahi kuja kwangu. Kwa sababu bibi yangu anashindanga kwa mtandao, ako tu kwao.
Wa Mulamwah.
Ako tu kwao. Sasa anaweza fanya hivyo akakuja kwangu na mambo ikaharibika, akamess. So mimi nilishukuru sana kuwaona tumepatana nao Churchill Show, tunapiga mziki pamoja na ni watu wa nyumbani. Na pia kwa wakati mwingine huyu tunapanga na yeye collab kubwa sana.
Yes.
Yeah, wimbo.
Manake nataka pia yeye aimbe tu very soon.
Ama nikuwe Vixen.
Ama sasa mimi nitakuwa dem, wewe ukuwe kijana, ama ni wewe utakuwa.
Hii sura yako haiwezi kubali bana.
Hii sura yangu inakubali nikivaa goggles ama niweke nywele kama ya huyu mrembo ama ni like, so mimi nilishukuru sana.
Hapana. Unateza.
Yeah.
Okay, ni kwa swali kwa Mulamwah. Mulamwah, mbona unafikiri kabisa yani wali event organizers walikuaminia wewe zaidi ya mtu mwingine kando na wewe?
Siwezi jua kwa nini wanachagua hivyo, lakini wanaangalia pia relevance ya mtu, wanaangalia how much you have to offer, kwa sababu wengine ni wasanii tu wa mtandao, labda wanafanya comedy, hawajui kuhost event. Unajua hizo ni vitu mbili tofauti. So inafaa ukuwe unajua comedy, ukuwe unajua kuhost event, ukuwe na chemistry nzuri na wale watu ambao mna work nao. So mimi niko na chemistry na Steve Kay, niko na chemistry na Wambilianga, band ya huyu na wajua wote. So like working with them is quite easy, na utapata most of the time tukibukiwa hii Kanairo tunakuwa tumebukiwa hivyo kwa sababu we move as a unit, as brothers and sisters. The more you work with someone, the more it becomes easier to do that.
Okay, ni changamoto gani labda maybe mshaikumbana nazo mkiwa na huyu jamaa wetu wa nguvu Steve Kay?
Siwezi sema kuna changamoto mingi kwa sababu kazi zimekuwa zikiflow vizuri. Hakuna ndugu ashailia ama akasema hivi na hivi. Ni zile tu shida za show za kawaida, mnaenda show sound wasumbue, mnaenda show labda watu wakujua vizuri sana, mnaenda show nini. Yani ni zile tu issue za usanii za kishosho, lakini at a personal level tujaona any issues tukiwork pamoja. Yes.
Na Mulamwah, kwa katika nini yako ya Mulamwah Entertainment, labda tungependa kujua kuna wasanii wako wa entertainment kwa wako hapa ama umekuja tu peke yako na Steve Kay?
Hao wanaimba music local content, lakini si local kabisa kama hii ya Kiluya hivi, unaona. So hawezi fit in this category, but kwa show zingine wao perform show zingine nyingi sana. So in this category specific ni kama Mugithi, huwezi peleka mse wa Gengetone huko, haita make sense, unaona. So hii ni ya Walunje specifically, musicians ni Walunje, comedians ni Walunje, as in we wanted a Kikwetu thing. Yes.
Oh, so kumaanisha hapa ni Walunje peke yake, hakuna hata wale marafiki zako labda comedians wengine umewaita kwa hii show?
Wako wanakuja because so unajipatanga sometimes unabambika na ngoma ya Kijaka. Pia kuna watu tu wanabambika na Kiluya, kuna watu wameoa Waluya, kuna Waluya wameoa Wajaluo na wanakuja na bibi zao hapa na watoto wao. As in, ni community, unacheki. So hakuna mtu anafungiwa nje, everybody is open. Come, utamu wa culture ni kula nyingine.
Yeah.
Yes.
Swali kwa
Wambilianga yuko wapi sehemu gani labda hajamuona hapa mbona bro?
Anafika inafiwa. Anafika ina view. Huyo ni mtu wa mbili tatu, lakini in the next 10 minutes 20 utamwona hapa.
Swali kwa Steve, tumekuona kwa show mingi sana lakini hatujawahi kuona ukitembea na mama. Mbona hujawahi mbeba? Hata hii tulikuwa tuna expect labda utaland na yeye, ama umeogopa Mulamwah asipite na yeye?
Unajua, wacha niwaambie ukweli, nataka mjue leo.
Hata ndo ule amefika hapa.
Bibi yangu Wambilianga
Wewe.
Wambilianga.
kuja pande hii.
Nimekwambia.
Bibi yangu ni mtu ameokoka sana. Hata vile tunazungumza hivi, maybe ako church ananiombea, na yeye ndiye anafanya, yani yeye maombi yake ndio ilifanya si kufunjwa hata miguu na mikono.
Wambilianga. Songa hapo. Msonga.
Nilifunjwa tu mkono wakati ule mbunge Conman mwizi, ule mtu ambaye ameibia watu Kenya mzima, Didmus Barasa alini assault. You see? So ni maombi ya bibi yangu inafanya mimi nakuwa mzima na kesha nakuwa na panji ya kupika ya nini show.
Tena unajua sisi Waluhya tukiwa nyumbani huwa hatupendi kulala sana usingizi. Sasa iko watoto nimeongeza tu mwaka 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 mwaka, sasa anachunga hao. Juu siwezi achia maid.
Haya, tumeona Wambiliash ameingia. Wambiliash, uko aje?
Uko aje?
Niko hivi.
Ehe. Uko hivi venye tunakuona.
Niko hivi.
Hebu salimia mafans wetu hapa.
Wako wapi?
Hapo hapo.
Oh. Kwenye mko nashukuru Mungu niko mzima.
Ehe.
Yeah.
Mbona umeland hivyo late kidogo? Hadi tulikuwa tunauliza sasa hivi Mulamwah, kwani Wambilianga ako wapi?
Wambilianga ndo huyu, nashukuru Mungu nimefika.
Ni mambo ya flight.
Ni mambo ya flight.
Ehe. Wow.
Kuwekea landlord na caretaker flight mode. Unajua huwezi. Sio, unajua yote ni flight.
We, sawa. Kuna mtu ako na swali kwa Wambiliash kabla tumalize?
Wambilianga, una feel aje kukua kwa show kama hii labda siku ya leo?
Labaita hii ni show kubwa. Hii ni show Waluhya wakubwa. Wale Waluhya ambao wanawakilisha Waluhya Nairobi.
So
Sio Waluhya tu wa appetite. Hawa ni Waluhya type ingine. By that leo hii club haina food. Hawa ni Waluhya ambao wameshakula makwao. Wamekula vitu za kwao na mabibi za watu wako sawa.
inamaanisha unahisi kwamba labda kabila zingine ambao si Waluhya hawafai kuhudhuria event kama hii ama vipi?
Ati watu
Si Waluhya
ambao si Waluhya.
wanafaa kukua kwa event kama hii ama vipi? Hawafai.
Hakuna watu si Waluhya juu. Kila mtu ni Mluhya hii Kenya bana. Hey, kwani lazima ukule kitu ya mtu mahali tu.
Okay. Wow. Okay, si tumeshukuru sana kutupatia muda wenu. Tumesema lazima tufike hapa tupige story na nyinyi and hasa Mulamwah, tunashukuru sana by the way.
Asante manze.
Ulituinvite na tumekuja.
Mtakuja mkuje ingine iko tarehe ni ngapi? Tarehe 8, kuna tarehe
Itakuwa tarehe nimba
Hata tarehe 36 kuna ingine pia.
tarehe ni mingi.
tutawapatia zote mkwe mkikuja.
Maybe,
Zingine hamjakuwa mkijua.
Yeah, tuko tunajua.
But mkujange. Si mmeona mafans wamekaa, mnaona magari zinaingia kila saa, wa super, umeona?
Kabisa.
So ni show ujaa sana wasee kwa wengi.
na kama iko mtu hapa hajaoa kwa hii group yenu, tutampeleka akalie karibu na washroom ya warembo.
Achukue huko.
Ndio asitoke hapa kama yeye bado hajaoa, akuwe na mtu.
Ana mtu. Wewe tafuta pesa kwanza.
Na kama hujaolewa na uko hapa, hao watu wako the behind the cameras.
Acha kuoa.
Kama hujaolewa na uko hapa, make sure unajipitisha mbele ya wanaume kila wakati, wakuone.
Wewe ushapaka mate.
Thank you guys. Asante sana.